Mimi hapa nafahamika kwa majina matatu, George Simon Matungwa. Kwanza nizungumzie mchezo. Mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri na mgumu. Wenzetu kipindi cha kwanza kwa kweli wametuwini sana, tukashindwa kucheza. Lakini baada ya mapumziko na sisi tumejaribu kuja kwa staili nyingine, tukacheza cheza, mwisho wa siku tukapata goli moja. Lakini bado mchezo ulizidi kuwa mgumu sana na kulingana na hali ya hewa ya saa 8.
Unazungumziaje hasa ratiba hizi? Unadhani zinawapa changamoto gani hasa michezo ambayo inachezwa hivi?
Ratiba sio mbaya. Ratiba ni changamoto ya kwanza uchumi. Unajua kuhosti watu muda mrefu na ni wengi karibu 400 na ni kazi kubwa sana. Lakini ratiba jinsi ilivyo, ukicheza kwa mfano leo, kesho nitaenda labda kucheza saa 10, sio vibaya. Sio vibaya tu.
Sawa.
Hii ni jambo jema.
Mechi inakuja mnacheza dhidi ya Mandos.
Ndio.
Nyinyi kama timu mmejipangaje hasa kuweza kupata ushindi au maandalizi yapoje?
Maandalizi yanaanza tangu sasa. Sisi kwetu draw kidogo imetupa afueni, lakini Amandos nimewaona, ile ni timu. Ni timu nzuri, wanacheza, wanajituma, wana uwezo la chochote zinaweza katokea kwa Mandos. Ni timu ambayo kwa kweli nimewaheshimu sana, wanajua kucheza mpira na vijana wao wanajituma.
Ya, saizi ukiangalia kwa mara nyingi hasa soka la wanawake ndio kama linaibukia hivi. Michezo hii pengine kuna vipaji ambavyo mnaviona huenda sasa kesho na kesho kutwa vikafika mbali zaidi.
Ni labda nikwambie kitu, mimi ni mwanzilishi wa ligi kuu ya Tanzania mwaka 2016. Timu yangu hii iliwahi kucheza ligi kuu. Ukiangalia wakati ule na sasa soka limepanda sana. Sasa hivi kambini hapa tuna wachezaji kama 400 na au 300 na kipindi kile usingewapata. Lakini ukiangalia viwango vya wachezaji moja moja wanavyocheza, labda timu inavyocheza, kwa kweli mimi nasema TFF big up, wamefanya kitu.
Pengine mwamko ukoje hasa kwa wazazi, kwa sababu kuna baadhi ya jamii wanaamini kwamba mtoto wa kike akiwa anacheza mpira ni kama uhuni. Mwamko ukoje?
Haya ni maisha, lakini niombe tu wazazi wawakubalie watoto wao wenye vipaji kucheza mpira wacheze. Haya ni maisha. Na sasa hivi soka la wanawake kwa mfano kama Tanzania, mimi naweza nasema linaweza kufanya vizuri kuliko hata wanaume. Ukiangalia wao wameshacheza World Cup, wameshacheza mashindano makubwa mbalimbali. Yani kikubwa tu hapa wanakosa udhamini mzuri. Lakini huku tuliko tukipata udhamini mzuri, tukapata vifaa na walimu ndio kama sisi tunajitoa, soka litakuwa haraka haraka mno.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana kocha.
Ndio bwana. Asante sana mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Musa Ramadhani, mwalimu wa Mpaju Queens FC.
Unauzungumziaje mchezo mara baada ya kwa siku ya leo kutoka draw ya 1-1?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu tension ilikuwa kwenye mechi zote mbili, timu zote mbili. Timu iliyopita wenzetu Victoria mechi ya jana wamefungwa, na sisi mechi ya jana tumefungwa. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anakuja uwanjani kutafuta matokeo angalau kupata hope ya mchezo unaofuata kuendelea na mashindano. Sasa kilichokipata leo tumestahili na wao wamestahili, tumepata draw, tunajipanga kwa mchezo unaofuata.
Pengine mikakati ikoje hasa dhidi ya mashindano haya?
Mikakati ni mikubwa katika kukuza vipaji vya watoto wa kike. Hivi ndo tunapambana nao ili angalau waweze kusogea mbele zaidi. Tukiangalia mpira kwa sasa, mpira wa kike umekuwa ni fursa kwa upande wa vijana wa kike. Kwa hiyo tunajitahidi kuwasogeza angalau na wenyewe waweze kuziona fursa za mpira kwenye maisha yao.
Kwa majina naitwa Alisneti Richard, ni kapteni wa timu ya Victoria Women.
Unajisikiaje leo mara baada ya kutoa suluhu dhidi ya mchezo?
Najisikia vizuri, sio vibaya sana kwa sababu hata suluhu ni moja ya matokeo kwenye mpira.
Pengine maandalizi yakoje hasa katika mchezo ambao unakuja?
Maandalizi ni mazuri, tumejiandaa vizuri kupambana, mwisho wa siku tupate ushindi.
Lipi neno lako hasa kwa mashabiki ambao wanawafuatilia nyinyi ambao mnawakilisha?
Mashabiki waendelee kutufuatilia, sisi ni vijana wao, tutafanya vizuri, wawe na matumaini na sisi.
Na washauri kwamba mchezo wa mpira wa mguu kwa watoto wa kike sio uhuni. Kwa wale ambao bado hawajaingia kwenye mpira wa kike, na washauri waje, maana mpira sasa hivi umekuwa ni ajira kwa watoto wa kike.